Naam, hebu sasa tuelekee huko Nyeri kwetu sasa. Polisi wamenasa nyama inayokisiwa kutoka kwa mifugo walioibwa katika kaunti ya Nyeri. Nyama hiyo ilikuwa imewekwa kwenye majokofu katika nyumba moja. Inakisiwa kuwa nyama hiyo haijakaguliwa na maafisa wa afya ili iwe salama kwa matumizi ya binadamu. Martin Monene, tueleze mengi kuhusiana na tukio hilo.
Naam, unatupata kutoka kaunti ya Nyeri na mahali ambapo tuko sasa kuna nyumba ambayo iko nyuma yangu, na hapa kama unavyoona kuna nyama ambayo imeweza kupatikana kutoka nyumba hii. Bado hatujabaini haswa ni nyama ya mnyama mgani, lakini tutakuwa tukizungumza na maafisa wa usalama na tutaweza pia kuzungumza na maafisa ambao wanashughulika na kupima hali ya nyama ilivyo. Niseme kwamba ni jambo ambalo linaibua maswali ya nyama ambayo watu wanaweza kuitumia katika kaunti hii ya Nyeri ama katika mji huu ya Nyeri, ama iko salama au la. Kama unavyoona, naarifiwa kwamba nyama hii tu ni baadhi tu ya nyama ambayo imeweza kupatikana katika nyumba hii. Kuna nyama nyingine ambayo iko hapa ndani na wanaendelea tu kuweza kutoa. Nataka niweze kuzungumza na OCPD wa eneo hili aweze kutueleza haswa ni nini wameweza kufanya na nini wameweza kupata habari hii vipi, ili tuweze kujua nyama hii imetoka wapi na labda tutarajie nini. Karibu sana Bwana Kuria, nataka tuweze kutueleza ni nini haswa kimetokea hapa hii leo.
Asante Martin. Leo tulikuwa tunafuatilia habari ambapo tulikuwa tumeelezwa na informers wetu kwamba kuna watu wanachinja wanyama fulani kwa sehemu zingine other than zile zimetegwa kama vichinjio. Halafu hizo nyama zinaletwa kwa hii nyumba ambayo umeona hapa, then zinawekwa kwa muda, halafu zinapelekwa kwa pengine mahoteli ama sehemu zingine za mankuli. Na kufuatia hiyo kweli tumekuja na tukafaulu kupata hapa ndani kuna nyama mingi ambaye inaweza kuwa ng'ombe mbili ama tatu, ambaye pia tumehusisha idara zingine kama public health, na tukaona ile nyama vile imewekwa ni njia isiyofaa, kuna uchafu ndani, hata hizi nyama zinanuka, na mwenyewe hangeweza kueleza haswa vile zilijipata hapa. Tumekuwa na visa ambapo wanyama wameibiwa kama vile ng'ombe, mbuzi katika sehemu zingine katika kaunti ya Nyeri, na tunashuku kwamba hizo ng'ombe zikiibiwa ama hizo mifugo zikiibiwa ndio inachinjwa, halafu kisiri inaletwa hapa, baadaye pengine inapelekwa kwa mahoteli ambapo ni hatari kwa wananchi kula bila kuangaliwa.
Naam. Na labda nikuulize, labda umeweza kukamata mtu yeyote kufuatia kisa hiki ama bado?
Ndio tumeweza kupata mwenye hii nyumba ambaye pia ndio mwenye hizi nyama, na tutamshtaki na makosa yale yote ambayo tutapata hapa tukishirikiana na watu ya health na veterinary, ataenda kotini kwa hayo mashtaka.
Naam, asante. Na ili tuweze kubaini haswa nyama hii ama iko sawa watu kuweza kuitumia, tutazungumza na afisa wa afya aweze kutueleza yeye kufikia sasa amejua nini ama amepata nini. Karibu sana, nataka ujitambulishe kwa kifupi na uweze kutueleza hapa umeweza kugundua nini, ama labda nyama hii watu wanaweza itumia bila maradhi yote ama bila utata wowote.
Mi naitwa Joseph Macharia Kibicho, mi ni afisa wa afya ya jamii. Ninafanya kazi hapa Nyeri Central Sub County. Nimekagua hii nyama na nikaona kwanza kabisa hii nyumba imewekwa haina license, haina kibali ile ya kufanya hiyo kazi. Tena hawana ile cheti ya kuonyesha wako na uzima kamili wa kuuza nyama. Ile ingine ningetaka kusema ni kwa hii nyama na hii nyama haijakaguliwa na daktari wa mifugo amethibitisha hivyo, kwa vile ile incision tunaweka kwa nyama haijawekwa. Kwa hivyo na tena tunaona inaharibika, inaosa kuna dalili ile tunaangalia kama nyama inaosa, iko na ile kijani kibichi inaonekana, na tena kuna ile harufu mbaya. Hii nyama ikiendelea hivyo, na tulikuwa tumepigana sana na hii nyama katika Nyeri, ni vile tu kuna wale watu wa biashara ambao wanajitokeza tu na ile tabia mbaya, lakini tulikuwa tumepigana na hii nyama na ni vile tu wanajitokeza tena.
Na labda nikikuuliza, mtu akakula nyama hii labda ni nini kinaweza tendeka, ama nyama, watu wakazi wa Nyeri wakakula nyama kama hii labda ina madhara?
Ina madhara Kwa vile imewekwa kwa hii makaratasi haina usafi wa kutosha. Kwa hivyo ina madhara, inaweza leta magonjwa ya kuhara, inaweza, na kwa sababu haijakaguliwa na wale wanakagua nyama, wale officers wa veterinary, inaweza kuwa na magonjwa ile inatoka kwa mnyama inakuja kwa binadamu.
Naam. Na labda tunaweza jua ni mnyama mgani huyu kufikia sasa ama bado hatuwezi jua?
Tumejua ni mnyama ni ng'ombe, na daktari amethibitisha, daktari wa mifugo amethibitisha ni nyama ya ng'ombe.
Naam, asante sana. Kama ulivyosikia basi nyama ambayo imepatikana hapa ambayo ndio hii, baadhi tu ya nyama hiyo tunafahamishwa kwamba mnyama aliyechinjwa ama wanyama waliochinjwa, nyama hii iweze kupatikana ni ng'ombe. Lakini inasemekana kwamba kulingana na jinsi nyama hii imewekwa basi haifai kutumika na binadamu. Nasema kwamba inaweza kuwa inaleta maradhi mbalimbali. Vile vile niseme kwamba wanasema tu kumekuwa na visa vya wizi wa mifugo katika eneo hili, na wanasema kwamba basi huenda nyama kama hii inatokana na mifugo ambao wameweza kuibwa kutoka mahali fulani. Kutoka kaunti ya Nyeri nikirejesha kwako, mimi ni Martin Munene.